Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Juma Lokole baada ya Juma Lokole bwana kuwa amepewa mwaliko wa harusi ya Hamisa na Aziz Ki, ambako Juma Lokole bwana amepata bahati ya kualikwa na bwana harusi mwenyewe Aziz Ki, ambako Aziz Ki kupitia page yake ya Instagram ameweza kumDM Juma Lokole kwenye page yake kwa kuandika kwamba brother, how are you? Ningependa kuchukua hii nafasi kukualika kwenye harusi yangu. I would like to take this opportunity. By the way, ameandika kwa Kiingereza, so nitawatafasiria tu chap chap kwa Kiswahili. Ningependa kuchukua nafasi kukualika kwenye harusi yangu reception, akaandika kwa Kiswahili, karibu sana. Nitamwambia Zamaradi Mketema aweze kukupatia kadi ya mwaliko mkono kwa mkono. See you there. Juma Lokole akaja akamwambia kwamba asante sana brother. Mungu akubariki na nikutakie nakutakia baraka kwenye maisha yako mapya ya ndoa. Anasema kwamba Juma Lokole anasema kwamba nimesikia furaha sana baada ya kusikia kwamba unaoa. Anasema kwamba Mungu akupe maisha marefu kaka, we are together. By the way, Juma Lokole hapa amemjibu pia jamaa kwa Kiingereza. Alafu Juma Lokole akamalizia hapo kwa kusema kwamba usiandike tena Kizungu. Hapa ndo mwisho wangu kaka. Sasa komenti za watu kiukweli ni nyingi baada ya Juma Lokole bwana kuwa amepata mwaliko ambako amealikwa na bwana harusi mwenyewe, ambako yakasema kwamba Juma kwa sababu kwamba mwisho maaliko aisee. Yakasema pia kwamba ila mwaliko umeuhangaikia sana Juma wetu, kwa sababu kwamba Kiingereza hujui bwana, nani kakujibia? Kwa sababu kwamba anasema ndo kadi za Dar es Salaam hizo. Yakasema pia kwamba tumchangie Juma Lokole apewe kadi tupate umbea au maharusi sio shida zao. Yakasema pia kwamba huyo ni Aziz Ki feki, Juma Lokole usitudanganye. Yakasema kwamba kumbe huko Dar es Salaam hizo ndo kadi za harusi. Yakasema kwamba kaambiwa kadi ataletewa na Zamaradi. Yakasema kwamba kizungu ajui huyo, achana naye. Juma Lokole huyo akajibu. Kwa sababu kwamba bora ungepiga kimya tu, kujitia mjuaji kusema kwamba kasema atamwambia Zamaradi ampe kadi ya mwaliko. Kwa sababu kwamba Juma Lokole umesaidiwa kuandika. Yakasema pia kwamba Juma Lokole kafurahi kama kaalikwa mbinguni. Kwa sababu kwamba nilikwambia Juma Lokole ukiwa mpole kadi utapata na umbea utatuletea swafi kabisa. Asante sana kwa kufuata ushauri wangu. Yakaja akasema kwamba ndo nasemaje? Asa kwamba halafu ukitoka kwenye sherehe unarudi kuanza kumchamba. Huyu akaja akasema pia kwamba Mariamu Odemba by the way, akaja akacheka kweli kweli Mariamu Odemba. Huyu akasema pia kwamba asante sana kwa usaliti mpaka kutuita makenge. By the way, Juma Lokole ameandika kwamba kenge nyie mtajuta, niliwaambia mimi na Aziz Ki ni ndugu, nitawakomesha kenge nyie, mwaliko mwepesi. Haya bwana. Yakasema kwamba harusi tunayo na tunatamba nayo. Kwa sababu kwamba Juma Lokole hapana, eti usiandike tena Kiingereza, hapa ndo mwisho wangu du. Kwa sababu kwamba Juma Lokole bwana unajua Kizungu. Kwa sababu kwamba du, huo mwandiko sio wako Juma Lokole, mwandiko wako na ujua vizuri. Huyo akaja akasema pia kwamba Juma Lokole kakusomea nani? Na nani kakuandikia? Kiingereza umeanza kujua lini? Juma Lokole ulichoweza kuandika hapo ni usiandike tena Kizungu. Hapa ndo mwisho wangu. Yakaja akasema kwa sababu kwamba na imani ameenda Google kutranslate, ameandika Kiswahili then amepeleka kwa Kiingereza, maana kinafanana vile vile. Yakasema kwamba inawezekana ise, maana anaumia kuikosa hii ndoa. Anasema kwamba akikosa ya Hamisa ndio atadata kabisa. Kwa sababu kwamba hizi heka heka zisimfanye Manara akataka kuoa tena jamani. Yakasema kwamba usiseme kwa nguvu atasikia. Kwa sababu kwamba achelewe yule ndugu. Yakasema pia kwamba nimepunguza sauti. Kwa sababu kwamba nimecheka eti usiandike tena Kiingereza chako. Yakasema pia kwamba eti hapa ndo mwisho wangu. Kwa sababu kwamba hivi si wakurudishe mashamsham kipindi kinaenda kufa kile. Kwa sababu kwamba yupo likizo hajaacha kazi. Kwa sababu kwamba kife mara ngapi, sema kinasubiri mazishi tu.
Yakasa kwamba watesi mnaenda kujionea. Huyu akasema pia kwamba wanajionea na kuumbuka vile vile. Yakasa kwamba umeedit wai ualikwe kupitia IG DM. Kwa sababu kwamba anasema kwamba ndo itakuwa vizuri. Anasema kwamba kwa hiyo kumbe ni kweli aisee. Yakasa pia kwamba mzachema wewe na Lokole dam dam. Yakasa kwamba sina si unajua kwamba nimempata mbea mwenzangu nipo naye sambamba mkwe. Yakasa kwamba nakuona mkwe wako anajuana. Kwa sababu kwamba Juma wewe ni kenge sana isee. Cha umbea kapata mwaliko. Kwa sababu kwamba eti usiandike tena kizungu. Jamaa linafiki kweli hili. Eti limemsifia kizungu Aziz Ki. Kwa sababu kwamba nilijua tu huko lazima utaalikwa. Yakasa kwamba nilijua huko lazima utaalikwa. Kwa sababu kwamba mjinga wewe umeji kongoja hata hivyo. Yakasa kwamba siwezi ishi bila wewe Juma Lokole. Kwa sababu kwamba nina mashaka na juu ya huu mwaliko. Kwa sababu kwamba Kiingereza. Kwa sababu kwamba ni marriage na sio married ila Juma bwana. Yakasa pia kwamba mama, kwa sababu kwamba he umealikwa. Yakasa kwamba ila Juma bwana shuzi limepata mjambaji. Kwa sababu kwamba Juma Lokole kama nakuona unavo hangaika kutafuta mtu akujibia DM ya English. Yakasa pia kwamba Juma una uhakika hata kwamba una uhakika hata hiyo SMS uliyoijibu ulikuwa ni mwanao pembeni. Yakaza pia kwamba ila Juma bwana pale nimepata mkupere nimepata mkunaji. Kwa sababu kwamba ila mwaliko bwana umeuhangaikia sana Juma wetu. Kwa sababu kwamba Kiingereza hujui bwana, nani kakujibia? Kwa sababu kwamba huo mwandiko sio wako Juma. Kwa sababu kwamba ila mwaliko, kwa sababu kwamba mambo ya artificial intelligence haya. Kwa sababu kwamba napenda mimi. Kwa sababu kwamba mimi na Hesigalo wangu ni acha tunafikie mpira kitenesi. Yakaza pia kwamba hebu njoo tuhakikishe kama kweli huu mwandiko ni wa Juma Lokole Kalima Story, njoo maana tutakoma.